Huu ni utaratibu wa kutoa tuzo kwa walipa kodi na ndio tunaanza sasa. Tunaanza na mshindi wa ujumla wa divisheni ya walipa kodi wa kati. Hawa ni walipa kodi waliolipa kiasi kikubwa cha kodi katika divisheni ya walipa kodi wa kati kwa vigezo vifuatavyo: rekodi nzuri katika utunzaji wa kumbukumbu za kodi, kulipa kodi kwa hiari na kwa wakati, matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki EFD, kulipa kiasi kikubwa cha kodi, na tano, muhimu sana, kutoa ushirikiano mzuri kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania pindi inapohitajika. Ninayo furaha kumkaribisha katika jukwaa hili Mkurugenzi wa Rasilimali Watu na Utawala wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tumpige makofi anapokuja jukwani aweze kumzawadia mshindi wetu wa kwanza usiku huu wa leo. Mabibi na mabwana, nawatangaza Heineken Tanzania Limited. Tuwapigie makofi mengi sana. Karibuni jukwani tafadhali, mpokee tuzo yenu, tuzo yetu ya kwanza usiku wa leo. Tupige makofi kwa Heineken Tanzania Limited. Na wakati huo naenda moja kwa moja kwenye kipengele kinachofuata wakati picha hiyo inapigwa. B. Washindi waliolipa kiwango kikubwa cha kodi mikoa yote ya kodi Tanzania. Mheshimiwa Rais, kuna mikoa ya kikodi 33. Hawa ni walipa kodi waliolipa kiasi kikubwa cha kodi katika mikoa yote ya kodi Tanzania waliopatikana kwa vigezo ambavyo nimevitangulia kuvitamka katika sehemu ya kwanza. Tuzo hizi zinatolewa, asante Mheshimiwa, na Kamishna wa Kodi za Ndani CDR. Naomba nikukaribishe tafadhali katika jukwaa hili. Pia Kamishna wa walipa kodi wakubwa na Kamishna wa forodha na ushuru wa biashara na Kamishna wa upelelezi masuala ya kodi. Tuanze nawe Kamishna wa Kodi za Ndani tafadhali. Umeshasimama katika eneo lako. Na kundi la kwanza, tuzo zitatolewa kwa wafuatao. Tuwapigie makofi kwa ujumla, na wanakuja wakiwa wamejipanga. Kutoka mkoa wa kikodi Temeke, Mighty Logistics Limited. Kutoka mkoa wa kikodi Kinondoni, Basics Ballast Nedam Limited. Kutoka mkoa wa kikodi Tegeta, Falcon Animal Feeds Limited. Na kutoka mkoa wa kikodi Kariakoo, Shirika la Bima Zanzibar. Na kutoka mkoa wa Arusha, World Vision Tanzania.
Jongee karibu na ngazi, itakuwa ni kikundi cha pili na mtoa tuzo ni kamishna wa walipa kodi wakubwa CLT. Katika sehemu ya pili ya mikoa 33 tutaishia kwenye 28 na wengine tutawapata katika ngazi ya kikanda hapo baadaye na mtoa tuzo mwingine. Makofi tafadhali kwa sehemu hii ambayo tumeikamilisha vyema, sehemu ya pili katika wale 28. Kundi la tatu naomba niwaandae na kamishna wa forodha na ushuru wa bidhaa CCE. Naomba sasa upande jukwani upishane tafadhali. Kuna mmoja nadhani anamalizia wakuu. Aha, okay, sawa sawa kabisa. Kundi la tatu, tuzo zitatolewa na kamishna wa forodha na ushuru wa bidhaa na mikoa yenyewe. Mkoa wa kikodi Kahama, KP Chemicals Limited, tuwapigie makofi tafadhali.
Wamelipa kodi kwa hiari kwa mwaka 2023 2024, kiasi kikubwa cha ukusanyaji wa mapato kwa mwaka 2023 24. Hawajahusika katika udanganyifu wowote au ukwepaji kodi katika kipindi kinachozingatiwa. Wanastahili makofi. Wakati Tanganyika Wilderness Camps Limited kwa upande wa utalii, walipa kodi wa hiari wamepiga picha. Asanteni sana, mnaweza mkashuka pamoja tafadhali. Asante sana mkuu, kamishna mkuu, usiwe na shaka, wageni wetu wa heshima tumewazingatia katika kupanda hapa juu. Katibu Mkuu Wizara ya Fedha, tumpige makofi tafadhali. Karibu. Naomba tuende kwenye alama nyekundu, na kwa vigoma goma hivyo naomba niwakaribishe kwa upande wa teknolojia kisekta kwa mara nyingine tena, HTT Infraco Limited. Naomba tuwapige makofi. HTT Infraco Limited, naomba mjongee kwa pembeni na mpande jukwani moja kwa moja. Kwa upande wa masuala ya hoteli, tusikilize kwa makini, kwani tukitaka kwenda likizo ama tupo katika maeneo yao tutawatembelea bila shaka. Bilali Lodge Investment Limited, tuwapige makofi kwa upande wa hoteli. Bilali Lodge Investment Limited. Kwa upande wa masuala ya consultancy ama ushauri, Deloitte Consulting Limited, tuwapige makofi Deloitte. Na hawa ni Bilila Lodge, naomba nisome kwa usahihi, Bilila Lodge Investment Limited. Brand hii lazima kuisoma vizuri. Bilila Lodge Investment Limited, mnaweza mkawa Google kuweza kuwafahamu zaidi. Wakati nawakaribisha Deloitte Consulting Limited, mpokee tuzo hii, pongezi hizi kutoka kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha. Tafadhali sana. Deloitte. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa mabibi na mabwana, tunasonga mbele na tumshukuru sana Katibu Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Na wakati picha hii inapigwa kisekta kwa upande wa nishati na masoko hao Morel and Prom, naomba niende kwenye washindi wa biashara za kimataifa, na hapa nitawakaribisha mawaziri wetu wa fedha bara na waziri wa fedha Zanzibar. Tutaanza na waziri wa fedha Zanzibar.
Naomba nikukaribishe tafadhali ujiongee katika jukwaa hili, na unapotembea na mnapotoka jukwani pamoja na Mheshimiwa Katibu Mkuu. Karibu Mheshimiwa Waziri wa Fedha Zanzibar. Vipengele vyako vya ushindi tunasema biashara za kimataifa ama customs. Washindi katika kundi hili ni wale wanaojihusisha na biashara za kimataifa, uingizaji na usafirishaji wa bidhaa nchi za nje. Vigezo vikuu vya uteuzi wa washindi vimeainishwa kuwa kiasi kikubwa cha kodi na ushuru kilicholipwa kutokana na mizigo inayoingia nchini kwa mwaka wa fedha 2023/24. Kiwango cha usahihi wa matamko, yani accuracy declarations, yaliyowasilishwa na wakala wa forodha CFA, na ulipaji wa kodi na ushuru kwa wakati, pia kutokujihusisha na ukwepaji kodi na uingizaji wa bidhaa nchini kwa magendo. Mheshimiwa, naomba niwakaribishe kwa makofi yetu Wet Cargo Importers. Tafadhali mabibi na mabwana, Wet Cargo.
Niweze kutangaza lifuatalo. Mheshimiwa Rais, mshindi wa jumla katika idara ya forodha na ushuru wa bidhaa, mshindi huyo ni Puma Energy Tanzania Limited na wala haondoki hapa jukwani. Tuwapigie makofi mengi sana. Nadhani itabidi tukusaidie kubeba tuzo hizi. Hongereni sana. Asanteni sana kwa kipengele hiki cha msingi sana. Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba na Mheshimiwa Dr. Saada Salum Mkuya. Mheshimiwa, naomba nikukaribishe uketi kwanza. Bado tutakuhitaji hapa juu, kwa sababu unaposhuka chini ni furaha yangu kubwa sana kumkaribisha Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tafadhali naomba tumuinue kwa makofi. Una kipengele cha heshima sana Mheshimiwa, na wakati unapanda jukwani ningependa kukutangazia kipengele hiki unapokwenda kwenye sehemu ya kusimama. Unawazawadia washindi wa kitaifa. Hawa ndio walipa kodi kwa hiari zaidi wa kampuni na wale wenye kiasi kikubwa cha mchango wa mapato katika mwaka wa fedha 2023/24. Na hawa mabibi na mabwana nitawataja kwa namba zao, yani 3, 2 na 1. Tuanze kwa upande wa tatu. Ni washindi, ni bora, nafasi ya tatu CRDB Bank PL. Tumefika wakati mzuri sana wa tuzo zetu. Naomba tupige makofi sana kwa picha hii. Pamoja na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawa walipa kodi wa hiari zaidi, kampuni ambao wamechangia kiasi kikubwa cha mchango wa mapato katika mwaka wa fedha 2023/24. Tunawapongeza sana CRDB Bank PLC, Tanzania Breweries Public Limited Company and NMB Bank PLC. Asante sana. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Na wakati unashuka sasa, namrudisha kwa mara nyingine tena Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, karibu sana. Na Kamishna Mkuu, tafadhali naomba nikukaribishe nawe katika jukwaa hili. Sehemu hii ni ya heshima sana, ulishaitangaza. Naomba nikuachie nafasi hii, mbali na kwamba nitarejea kuwatangaza washindi ambao watafuata.
Mheshimiwa Rais, sasa kwa heshima zote na kuomba uje utusaidie kwa hatua iliyosalia ya kutoa tuzo kwa wanaofuatia. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Viongozi wangu, naomba kwa vile mmeshalizoea jukwaa, mumkaribishe Mheshimiwa Rais katika eneo lake maalum na ambao nitawataja. Asanteni sana kwa heshima, basi na makofi tafadhali, kwa vile atakaowapongeza, atakaowapatia hapa tuzo, bila shaka watakuwa na furaha kubwa sana. Viongozi, nitawaomba sasa mshuke baada ya kuwa escort nzuri kwa mkuu. Mheshimiwa Rais, utabaki peke yako katika jukwaa hilo na mimi naanza kukutangazia washindi. Karibuni mkae. Karibuni mkae. Mabibi na mabwana, nisimpotezee mkuu muda. Hawa ni washindi, Mheshimiwa Rais, waliolipa kiwango kikubwa cha kodi Tanzania bara na visiwani. Utakumbuka mikoa yetu ni 33 ya kikodi. Tulitoa 26 ama 28, tunamalizia wale waliobakia. Kwa hiyo hawa ni kutoka kanda za kikodi. Naomba nianze kutoka kanda ya Mashariki. Mshindi ni Dar es Salaam, mkoa wa kodi Ilala. Wanaitwa Choplife Gaming Limited. Tuwapigie makofi, naomba mjongee. Na nitawaita wote kutoka kanda ya nyanda za juu kusini. Mshindi ni mkoa wa Songwe. Wao wanaitwa Rinan Mining Investment Tanzania Limited. Naomba mjongee na msimame hapo mpate maelekezo kidogo kabla hamjapanda jukwani. Natangulia kuwataja Tata Projects Limited kutoka kanda ya Ziwa. Mshindi ni mkoa wa Mwanza. Tata Projects Limited mnawakilisha kikanda. Kutoka kanda ya kaskazini, mshindi ni mkoa wa Manyara. Mnaitwa Glitter Gems Limited. Naomba mjongee tafadhali. Na kutoka kanda ya kati, mshindi ni mkoa wa Tabora, Tower Tanzania Limited. Nasikia makofi huko kutoka kwa wawakilishi. Na kutoka visiwani Zanzibar, mshindi kwa Unguja ni The People's Bank of Zanzibar Limited. Naomba tafadhali mjipange. Sasa nawakaribisha Choplife Gaming Limited. Karibuni jukwani tafadhali, mpongezwe na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Zinazofuata. Hizi ni tuzo kwa walipa kodi wadogo waliofanya kitu cha kipekee katika kusaidia na kurahisisha ukusanyaji wa mapato kwa mwaka wa fedha 2023/24. Naomba nianze kuwatangaza na wajongee pale tafadhali. Wa kwanza kabisa, tumpigie makofi mengi sana kutoka Mtwara, Jumbe Abdurrahman Bakari. Naomba uje mbele tafadhali kwa makofi yetu na nielezee sifa zako, na upande jukwani moja kwa moja kwa salamu yetu kama ulivyoona wengine, na upokee tuzo yako. Huyu Mheshimiwa Rais ni mlipa kodi mdogo mwenye ushirikiano mzuri na Mamlaka ya Mapato mkoa wa Mtwara. Vile vile ni mhamasishaji mzuri wa masuala mbalimbali yanayohusu kodi, ikiwemo uhamasishaji wa matumizi sahihi ya mashine za elektroniki EFD na ulipaji wa kodi kwa wakati. Jumbe Bakari, karibu mbele, utambulike tafadhali, kutoka Mtwara. Jumbe, sifa zako na heshima yako kwa kweli usiku wa leo ni kuu. Wakati huo naomba nikukaribishe kutoka Njombe, Bwana Sifaeli Paskali Msigala. Tumpige makofi kwa jina tu kwanza. Naomba ufuatilie salamu ambayo inatolewa na upokeaji wa tuzo. Huyu ni mlipa kodi mdogo mwenye ushirikiano mzuri na Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Njombe. Amekuwa kiungo wa utatuzi wa migogoro baina ya wafanyabiashara na mamlaka, lakini pia ni balozi mzuri katika uhamasishaji wa matumizi ya mashine ya kielektroniki EFD. Sifaeli Pascal Mgala wa kodi Kariakoo, ambaye amekuwa mlipa kodi anayelipa kodi zake kwa wakati na kuwa na ushirikiano mzuri na Mamlaka ya Mapato Kariakoo. Jamani, tunawafahamu wafanyabiashara wa Kariakoo. Sasa huyu ndio kinara wenu, anaitwa Faisal Haji Abdul Salta. Faisal Haji Abdul Salta, umetambuliwa usiku wa leo. Hongera sana na karibu mbele tafadhali kwa makofi yetu. Wana Kariakoo mpo? Wasimamizi wa Kariakoo mpo? Wa TRA? Simameni basi mpigeni makofi kutoka hapo hapo mlipo. Ulipaji kodi kwa wakati, ushirikiano mzuri na Mamlaka ya Mapato Kariakoo. Karibu sana ndugu Faisal Haji Abdul Salta. Kariakoo iko moto. Kariakoo mambo yanakwenda. Kariakoo kunaeleweka. Si ndio? Safi kabisa. Mabibi na mabwana, Mheshimiwa Rais, tuzo inayofuata ni ya kipekee kweli. Tumpigie makofi huyu ndugu kwanza, niwape maelezo yake. Bwana John Lazaro Malole kutoka Tegeta. Naomba Bwana Malole songa mbele. Na wana TRA ndani ya ukumbi naomba msimame mumpigie makofi Bwana Malole. Mheshimiwa Rais, huyu ni Msamaria mwema, ni shujaa, ni jasiri aliyesaidia kuwaokoa na kuwapeleka hospitali watumishi wa Mamlaka ya Mapato. Bado makofi sijasikia. Hao walioshambuliwa kwa taarifa mlizozipokea katika eneo la Tegeta wakati wakitimiza wajibu wao. Mpigieni makofi Bwana John Lazaro Malole.
Pongezi nyingi sana kwa NMB Bank PLC, mshindi wa jumla usiku wa leo kitaasisi. Mheshimiwa Rais, hii tuzo ndio ya mwisho usiku wa leo, ni ya heshima sana. Hii ni mshindi wa walipa kodi binafsi wenye hadhi, wanaitwa high net worth individuals. Huyu ndio mlipa kodi wa hiari zaidi binafsi na mwenye kiasi kikubwa cha mchango wa mapato katika mwaka wa fedha 2023/24. Mshindi huyu amekuwa bora kwa kulinganishwa na walipa kodi wengine binafsi. Tuzo hii inatolewa nawe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mshindi huyo ni Said Salim Awadh Bakhresa. Sisikii upande wa kulia makofi. Tupige makofi ndugu zangu, chakula kinakuja, lakini pia hotuba tamu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo makofi, makofi kwake mzee wetu. Tabasamu ya furaha. Asante sana Brass Band. Picha ya kipekee sana Mheshimiwa baba yetu Mheshimiwa Bakhresa, naona walivyosimama Watanzania hawa wanakupongeza sana. Tupige makofi na tuketi tafadhali. Mheshimiwa Rais, tukamilishe kipengele hiki na mimi ningependa kumkaribisha Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania katika jukwaa hili. Naomba nikukaribishe mwenyekiti wa bodi tafadhali, na pia waziri wa fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, naomba mje katika jukwaa hili mjiunge pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuzo hii maalum, mabibi na mabwana, ni maalum ya Kamishna Mkuu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Serikali ya Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ikiwa ni kuwashukuru kwa kuunga mkono katika uhamasishaji wa ulipaji kodi kwa hiari na kurahisisha ukusanyaji wa mapato kwa mwaka 2023/24. Tuzo hizi ni kama ifuatavyo. Kamishna Mkuu, naomba umkabidhi mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, na mwenyekiti wa bodi atamkabidhi waziri wa fedha kwa ajili ya kukabidhi kwa Mheshimiwa Rais. Tuzo hizi kwanza zinatolewa kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi, shangwe na vigelegele kwenu mabibi na mabwana. Hii tuzo ya kipekee sana. Karibu kidogo. Mimi navaa miwani. Tuzo mabibi na mabwana, naomba tusimame kwa mara nyingine tena. Si ni kama sehemu ya mazoezi tunakaa sana eh? Tuzo hii imetolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua mchango wako mkubwa katika kutoa dira, miongozo na maelekezo ya kusimamia ulipaji kodi kwa hiari na matumizi sahihi ya kodi zetu wa Tanzania kwa maendeleo yetu. Kodi yetu. Umesikia Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Tafadhali pokea tuzo hii. Hongera sana. Makofi ya rindime ndani ya ukumbi huu. Na hatukai kwa sababu kwa utaratibu huo huo. Naomba tafadhali sana, wakati Mheshimiwa Rais anapokea tuzo yake, Makofi, makofi, makofi.